Kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kitakachoingia kambini kujiandaa na mchezo wa kufuzu kombe la dunia mwaka 2026 dhidi ya Morocco. Wa kwanza ni Yakubu Suleiman ambaye anakichapa katika klabu ya JKT Tanzania, Ali Salim akiwa kikichapa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Hussein Masalanga akitokea Singida Black Stars, Shomari Kapombe akitokea Simba, Lusajo Mwaikenda akitokea Azam, Mohamed Hussein Zimbwe Junior Shabalala akitokea Simba, Pascal Msindo akitokea Azam, Miraji Abdalla akitokea Coastal Union Wanamangushi, Ibrahim Abdallah Mwitebaka Koplo akitokea Young Africans, Dickson Job akitokea Young Africans, Abdulrazaki Mohamed akitokea Simba, Ibrahim Mohamed akitokea Mashujaa Football Club kule mjini Kigoma, Haji Mnoga akitokea Salford City ya nchini Uingereza, Novatus Dismas Miroshi akitokea Göztepe ya kule nchini Uturuki, Mudathir Yahya Basi Muda Young Africans, Yusufu Kagoma akitokea Simba, Faisal Salum Abdallah akitokea Azam kwa wana Lambaramba, Charles Mbombo akitokea Newcastle United Jeti ya nchini Australia, Kibu Dennis Prosper Kibu Mkandaji akitokea Simba, Simon Happygod Msuva akitokea Talab ya kule nchini Iraq, Clement Mzize Francis yeye akitokea Young Africans, Idi Suleiman Alinado yeye akitokea Azam, Suleiman Mwalimu akichezea Wydad Casablanca kule nchini Morocco, Kevin Johnny yeye akitokea katika klabu ya kule nchini Denmark, klabu inaitwa Aalborg BK chini ya kocha Emedi Suleiman. Hicho ndo kikosi cha wachezaji 24 ambacho kitaingia kambini. Sasa cha kushangaza ambacho kinagonga headline zaidi ni kwamba katika kikosi cha hapo hivi wachezaji wanne wakitokea Azam FC, wachezaji wanne pia wakitokea Young Africans, huku wachezaji sita wao wakitokea Simba, lakini wachezaji wengine sita pia wakitokea katika vilabu sita tofauti tofauti ambavyo vinashiriki ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Mimi ni NB6 Mtakatifu, subscribe, like, comment, share. Niambie hapo chini kwenye comment katika kikosi cha hapa hivi una imani nacho kwa kiasi gani? Niambie pia wachezaji kadhaa ambao uliwishi kuwaona katika kikosi cha hapa lakini hawajafanikiwa kutokea.